Yeye baba najua. Na niliwahi kumpigia simu nikasema, wewe mzee sasa umekwenda huko, lakini kwa vile ni cheo pande moja, lakini kubwa ni huduma kwa waamini. Wala nenda, lakini miaka maana 14 mpaka 18 akaondoka. Mwenzake 2001 mpaka 2014 marehemu Kikoti. Angalau yeye kidogo tulipata muda kutosha. Lakini tukasema nenda baba, tukabaki tunahangaika sasa tunampata askofu gani tena hapa? Sasa Wanakatavi, labda niseme, ngoja nikwambie sala waliokuwa na sala, maana wakati mwingine ni vizuri. Sala kwa ajili ya kuomba kumpata askofu. E Mungu, unadhihirisha kanisa moja takatifu na la mitume katika makanisa mbalimbali yaliyoenea duniani kote. Kwa wema wako tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu alijalie jimbo letu la Mpanda mchungaji mwenye kukupendeza, askofu atakayeliongoza kundi lako na kulifundisha imani ya kweli kwa maneno na mifano yake. Utujalie sote amani, umoja, upendo na mshikamano kipindi hiki cha mpito, na kwa subira yetu na msaada wa mwombezi matukufu ya Mama Bikira Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tujaliwe baraka zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tulikuwa tunapiga Baba Yetu tatu, Salamu Maria tatu na Atukuzwe tatu. Na mwisho alikuwa anasema waumini wako, Bikira Maria msaada wa Wakristo, utuombee. Wanakatavi, wanajimbo, sala hii imetoa tunda zuri au hapana? Ndio matokeo ya sala tuliyokuwa tunaisali. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukajiuliza, sasa sala hiyo ya nini bwana? Askofu yule katoka, lazima askofu mwingine atakuja tu. Lakini nani ni lazima aje tu. Sasa mimi ya kwangu sasa, huyu baba tunafahamiana Dar es Salaam, tumefanya kazi naye kwa karibu sana. Nina mambo haya mawili yanayonifurahisha. Kwanza, walikuwa ni maaskofu wasaidizi wa